Okay, karibuni ndugu watazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Nur Barzake. Leo niko na vijana hapa wako pembeni yangu. Nafahamu walio wengi wenu wanawafahamu ni akina nani, lakini kwa upande wa kulia hapa labda niseme hajajulikana sana. Ningemwomba ajitambulishe mwenyewe, lakini upande wa kushoto hapa mnamfahamu vizuri sana, anaitwa Shabani El Bosi, bosi ya S3 kule mwisho. Alafu kijana hapa atajitambulisha mwenyewe, karibu.
Oh, mi naitwa Baddes Money OG.
Jina kamili?
Naitwa C the Boy.
See the Boy. See the Boy ndio jina kamili ya baba na mama.
Yeah. Yeah, C the Boy.
Oh. Okay, anasema anaitwa See the Boy, jina la mama na baba, anaitwa Baddes Money. Hao majamaa hapa naweza sema ni wafanya muziki, wanawimba muziki wa kama huyo hapa anachanga hip hop na anaimba nyimbo za R&B. Ya vitu vingi sana anavifanya katika muziki wake, na kijana hapa mnamfahamu, msije mkaniacha kwenye uwanja cha mpira. Anaitwa El Shabani El Boss mwenyewe. Ametoa ngoma yake hivi karibuni, ilikuwa wa Januari tarehe 3, inakwenda kwa jina la Kosa Langu, na mengi tutayafahamu kutoka kwake.
Aishi.
Shabani Boss, vipi bwana, muziki unaendeleaje?
Yeah. Ah, muziki unaendelea vizuri sana kabisa.
So tutegemee video mpya au audio mpya lini? Kwa sababu
Ah, mwezi wa pili.
yani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yani hakuna kurejea.
Mhm. Hapana.
Alafu tunaweza jua jina ya mwimbo ambao utakuja.
Ah, siwezi nikasema sasa hivi maana nina ngoma tatu.
Aha.
Nafikiria naweza kutoa ya wapi.
Okay. Oh, Baddes Man.
Mm.
Mashabiki wanasema kwamba wamekuzoea tu kwa kutoa nyimbo za audio na sio video, kwa sababu walio wengi wanapenda waone video.
Mm.
Sasa hii inakaaje hapa?
Ah, unajua kufatana na kazi inavyoenda, kufatana na madirector wadogo katika state zetu, yani tuseme.
Aha. Aha.
Lakini kuna video yangu inakuja soon ya mama, itatoka kipindi cha kina mama tu hii ndio inatoka.
Aha. Kipindi cha kina mama itakuwa kama mwezi wa 3 hivi kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Okay, anasema bwana Baddes Man anasema kwamba video yake iko karibuni, inaitwa kwa jina la Mama. Kwa wale ambao wana mama zao, lakini sisi ambao tuko na baba zetu hatujui itakuwaje, kwa sababu walio wengi wanaimba nyimbo za baba, za mama.
Yeah.
Sasa wale ambao hakuna baba zao watafanyaje?
Unajua msanii ni mbunifu na yani ni mtu ambaye anatakiwa ajiongeze.
Yep.
Ikitokea idea ya kuimba nyimbo za baba utaimba, na ikitokea idea ya nyimbo ya mama ni kufuatana na beat inavyosema. Yeah.
So tuangalie katika maandiko ya Biblia.
Mm.
Wewe ni Muislamu, right?
Yeah.
Na wewe ni Muislamu, right?
Ndiyo.
Okay, mimi ni Mkristo, nataka niwaongelee kuhusu mambo ya Biblia. Biblia hata sio kwamba eti ni Biblia tu, hata Qur'an inasema kwamba waheshimu baba na mama yako na sio mama pekee yake, kwa sababu naona nyimbo nyingi sana za vijana wanaimba sana kuhusu mama na sio baba.
Mm.
Hii ni kwa nini?
Mm. Unajua mama na baba kuna tofauti sana.
Aha.
Mama ni mpole sana, kwa tuongelee kuhusu upole, na baba ni mkali, unaona.
Aha.
Baba anaweza kukwambia fulani, chukua kitu fulani hivi, unainuka fast. Lakini mama akikutuma unaweza ukawa unazunguruka zunguruka pale, lakini unajua umetumwa, lakini yani hakuna, hautaongea hata kitu hata kimoja.
Okay, anasema bwana basi muone kwamba baba akikutuma atakuwa na kufokea. Na tuangalie maandiko upande zote, Kiislamu na Kikristo.
Yeah.
Nasema kwamba usimnyime mtoto nini?
Fimbo.
Okay.
Yeah.
Hayo ni maandiko tu. Nataka nifafanue kidogo kuhusiana na nyimbo hizi ambazo mnazoimba za kuimbia kuhusu mama, huku mnamsahau baba.
Yeah.
Na kitu kingine kuhusu baba ni hiki. Unaweza kuta hii ni discussion, right? Kila mtu anaweza kuongea kwa upande wake.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi naweza sema kwamba hii kuimbia tu mama peke yake inaweza ikawa sahihi kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine inaweza ikawa ni vibaya, kwa sababu mzee naye wa kiume naye anaweza kuwa anajisikia vibaya. Kwa nini mtoto huyu ameimbia tu mama yake na sio mimi?
Yeah.
Utakuta mzee anatoka ndani ya nyumba mida ya saa 10 anakwenda kutafuta, watoto wake mnabaki nyumbani na mama yenu. Anaweza tafuta pesa ili watoto wake wafanye ni wale, lakini ukikuta katika miaka hii walio wengi sana utakuta mtoto wake anaishi mjini, kama vile mfano wa kule kwetu nani, kwetu Afrika, right?
Mm.
Yeah.
Baba mtoto anaishi Dar es Salaam, right? Lakini atamuita nani? Baada ya kumuita baba atamuita nani?
Mama.
Mama. Mama anataka kuja nitembelee.
Mm.
Na aweze kumuita baba yake. Na kama baba yake ndo ataenda itakuwa ni mateso. Sasa hii ikoje?
Oh, sorry.
Unajua subiri. Muda mwingine baba ni mtu mkali sana. Hawezi kumwambia hata, unajua hata mtoto akibebesha mimba Anaanza kupeleka kwa mama au kwa shangazi yake. Shangazi yake mwanamke.
Yeah, hiyo ni kweli.
Sasa unajua akimwambia baba ataanza kufoka.
Yeah, kufoka.
Hey, sijui hivi na hivi, sijajipanga mimi, unaona? Lazima kwanza mwambie ndo mama amepata idea, acha kwanza mimi nimwambie kwanza wa mama.
Amwambie mama. Okay.
Yeah, na kuhusu nyimbo yangu sijaimbia mama, tuseme tu. Because kuna vesi imesema Biblia inasema mheshimu baba na mama, right?
Aha. Okay.
Yeah. Kuna vesi imesema kwenye ile nyimbo yangu.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukasema eti umebezi sana kwa mama, lakini kuna hiyo vesi inaweza ikasikilika hiyo.
Okay. Kwa sababu hapo unasema kwamba Biblia inasema waheshimu.
Baba na mama.
Imeanza jina gani?
Biblia inasema mheshimu baba na mama. Baba.
Inaanza na baba.
Yeah.
Baba ndo ameanza hapo, unaona eh?
Sasa sawa, lakini tukiangalia kwanza mama ndo anastahili.
Hivi Mungu ni wa kiume au wa kike?
Mungu.
Yeah.
No, Mungu, hiyo swali ni ngumu sana.
Swali ni ngumu.
Kwa sababu wanasema kwamba tutamuomba nani aliye juu?
Yeah.
Mama au baba?
Tutamuomba baba aliye juu.
Okay, baba ni wa kike ama wa kiume?
Baba aliye juu, mwenyewe mnasema wa Kristo mnasema eti Yesu ni Mungu. Cause labda tunaweza tukasema ni hivi.
Hata na wewe, hata tunaweza sema kwamba kuna mfano, naweza kusema mfano kwamba unaweza kukuta mzee wako alikupanga wewe.
Yeah.
Mtoto mzee anaweza akazaa mtoto wake alafu akampanga mtoto wake akampanga jina yake, unaona?
Kwa hiyo kiufupi tuchukulie, sorry. Kwa hiyo kiufupi tuchukulie Mungu ni wa kiume.
Sio kwamba tuchukulie, kwa sababu
Yaani ni lazima, yani Mungu ni wa kiume.
hiyo ni kweli, kwa sababu yeye ni baba.
Andiko gani hiyo? Unaweza ukatupatia hiyo andiko?
Baba. Wewe ukiwa naomba, ukiwa na sali, unakuwa unamuomba Mungu mama au baba?
No, tunaomba baba Mungu.
Okay.
Yeah.
Kama unasema baba Mungu, baba ni wa kike ama wa kiume?
Baba ni wa kiume, lakini sasa sorry kwanza.
Sasa imeishia hapana, lakini hakuwezi kuwa baba wa kike. Haiwezekani.
Hakuna, yeah.
Yeah.
Yeah, so ni hivyo. Tushikilie hayo ni mambo mengi sana ambayo yanaweza tukachanganya akili tukawa wasazi.
Yeah. Lakini Mungu ni mtu.
Mungu ni roho.
Kama Mungu ni roho, why ni wa kiume?
Sasa hapo ni maswali mengine sasa, kwa sababu tukiingia huko tutaingia kidini sana, na hapa tuko kidini, kwa sababu unajua Qur'an hauifahamu. Naweza sema hivyo haifahamu, lakini mimi kuna maandiko fulani ya Biblia nayafahamu, lakini sio yote.
Yeah.
Baadhi naifahamu. So ni vitu kama hivyo. So tuna base sana kwa kitu ambacho vipaji vyenu ambavyo mnavyofanya vijana hapa North Carolina Raleigh. Nimesikia na nimeona tangazo kubwa sana kutoka kwako wewe kijana hapa kwamba mnataka mfanye kitu fulani kuhusiana na music hapa North Carolina, mnahitaji support kutoka kwa wazee, vitu kama hivyo. So mmepangaje na kundi lenu litaanza lini na litakuwa na jina gani?
Kwa sasa hivi ni vigumu kuanza kutangaza maana tumeshajipanga ila hatujapanga jina la kundi itakuwa inaitwa kundi gani. Lakini tumeshajipanga, tumeshakubaliana kila kitu, ila tunga tunajifikiria tutapanga jina gani.
Okay. So mnategemea kwamba katika kutia kundi hilo, ikiwa mfano, kwa sababu tunaona katika, nataka nitoe mfano kwa Harmonize na Diamond. Harmonize aliingia WCB, ndio alikuwa msanii wa kwanza kusajiliwa pale WCB.
Yeah.
Lakini alipopata nani kidogo, pesa kidogo, anasema kwamba pesa ni sabuni ya roho.
Yeah.
So alipopata pesa kidogo aliamua ajichomoe pale WCB na akaenda kuunda nani yake. Ile alileta hasara katika kundi lenu, kwa sababu ngoja kwanza sijamaliza, kwa sababu naona katika kundi lenu na wasanii wengi na ni wasanii ambao wametoka sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Ila aliweza kuleta hasara baina yenu nyinyi wasanii wenyewe, kusema kwamba eti mimi nimechoka na kundi halinisaidia kitu chochote, acha mimi nitoke mwenyewe, kama kundi ilisha kusaidia mambo mengi sana, vitu kama hivyo.
Kama amechoka atatoka tu bila tatizo.
Yaani hamna kosa lolote, ila
Maana hatuna eti ametoka hivi na hivi, hapana, hakuna hivyo.
hawezi kuwa malipo yoyote ila kusema kwamba tunaweza tukamlipisha kwa sababu gharama zetu alifanyia hiki na hiki na hiki.
Malipo yatakuwepo lakini sio sasa hivi.
Okay.
Tutaweka malipo lakini sio kwa sasa hivi.
Ikiwa kwamba anataka atoke na ameshatumia pesa za kundi, kama vile tuseme mfano hapa Marekani itakuwa kama dola 2,000. Hizo zote pesa mnaweza mkafanya azirudishe au mnamsamea na pesa zote anaenda.
Kwa kufuatana na sheria na kundi letu, tukishapatana sisi wote tutamsamea. Kama atarudisha, tukishapatana sisi wote
Yaani kundi nzima.
kundi mnaona aje fulani ametoka hivi na hivi, tumsamee, mumwache.
Okay.
Ameondoka nazo.
Bwana, nataka nikuwafahamishe kitu fulani. Kitu cha kundi Yani kinatakiwa kiwe cha kundi na kisiwe cha mtu binafsi. Hapa tu kuna Baddes Money alitoka Tennessee akaingia North Carolina kwa ajili ya naweza sema ni kazi au mziki au kwa sababu tunaona vijana wengi wanahama kwa sababu ya wanawake, nisifiche. So ni vitu kama hivyo. So nataka tufahamu kwa Baddes Money kipi kilichomleta North Carolina.
Yeah. My God. Ah, mimi sijatoka Tennessee kuja hapa North Carolina kufuata wanawake. So
Ah, kipi? Yeah, inawezekana bwana.
nafuata ambavyo uliongea kwanza mwanzo, cause ulisema kuna watu wanahama ma state kufuata wanawake.
Yeah.
Lazima nifuate hiyo.
Okay. Okay.
Labda unaweza kazia natoka Tennessee na kuja kufuata North Carolina wanawake, no.
Okay.
Na nilitoka Tennessee ilikuwa ni makubaliano ya familia, tena naongea mara ya pili.
Ndio.
Makubaliano ya familia cause kule makazi yalikuwa madogo.
Oh yeah.
Ikabidi nitoke kule nije nianze tumika kazi hapa, maana hapa kunaonekana kuna makazi mengi sana.
Okay.
Yeah. Na zaidi sana tena ni kazi ya mziki hapa kuko sawa sana.
Okay, asante sana bwana Baddes Money anasema kwamba yeye amekuja hapa kufanya kazi ya muziki na kazi yake binafsi kwa sababu Marekani bwana, usipofanya kazi hata maandiko anasema kwamba asiyefanya na asile.
Fanya kazi na asile.
Yeah, vitu kama hivyo. So mimi naitwa Noor Barzaki.